Alitokea Zambia akenda Katavi, na ndiko kifo kilikomkuta Zongendaba. Yeye Zongendaba alitanguzana na watoto wake aliozaa yeye mwenyewe watatu, Mpezeni, Mwambela na Mtwalo. Mtwalo alielekea Msumbiji, Mwambela akabaki kuwa na baba yake. Mpezeni akaweka kambi Tabora. Na yeye Zongendaba alivyosonga mbele kwenda Katavi na Rukwa, ndipo kifo kilipomkuta kule, na kaburi lake lipo, na kwa ushahidi maalum watani zangu wa Fipa wanalitambua hilo, na kwa bahati mzuri nimeshirikiana nao katika kongamano na kunidhihirisha kwamba kaburi lako lipo, na huyo Zongendaba ni Mbano na sio kibongo kingine. Wakati huo huo, silaha gani walizokitumia? Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoniona mbele yako kwamba Mngoni silaha hizi zilizokuwa mbele yako, kuna kibonga, kuna mkuki, kuna mshale huu. Huu sio wa leo, na hivi vitu vinavyofungwa hapa ni vya asilia, na huu mshale sio wa leo, wa miaka nenda rudi, wa babu amefariki mwaka 942 na nimeukuta huu kama mita 150. Mngoni anakirusha hiki na kinafika, na kwa sababu kulikuwa sio wangoni wa jana na juzi kama tulivyobaki sisi wafupi. Mngoni kwanza alikuwa mtu mrefu, halafu ni bonge la baba na mtu hasa aliyokomaa na aliyojaza mwili, sio mngoni wa jana wa juzi kama tungoni twa sasa hivi twa mchanganyiko mchanganyiko. Ni mngoni hasa akitumia kibonga, anapoona kwamba yawezekana amewasogea labda katika mapigo yale, maanake vibonga vilikuwa vibonga hasa vikitumika ving'eng'e, vibonga vya zamani ambavyo sio vya kuchomeka kama unavyokiona hiki. Hiki tumechukulia kisasa,
Kile cha mti ambao umepinda.
umepinda kibonga hicho cha mti huo huo, hakuna mpini kama huu. Na wangoni wa sasa hivi wanasema wangoni walitumia vibonga vya aina hii, ni uongo. Na silaha ya pili mngoni kwa shabaha ni mkuki. Mkuki ulikuwa unarushwa mita 100 na unakwenda na utakwenda kuua huu. Na wao walikuwa sio kama unavyoona leo huu, kulikuwa na uzito wake, kuna chuma, kuna kitu kinafungwa huku, aina ya mtofu kinafungwa, kinakuwa kuzito huku, sio kwepesi, kwa sababu kama kutakuwa kwepesi huku mwishoni, maana yake huwa hauwezi kwenda, hauwezi kunyoka, nguvu iko nyuma huku.
Hawezi kunyoka. Kunyoka.
Kwa hiyo mngoni mkuki akitegemea kwanza nguvu ya nyuma, sio mbele huku, alama hiyo unaiona mchongo ule, hapana. Mngoni akitegemea nyuma, na kule nyuma amesha kutengeneza kwa namna alivyokielewa kwa dawa ambazo wakitumia mpaka mkuki uue. Wanapowasogea wale ambao wanataka kuwateka, sasa hivi jeshi letu linatumia sime. Mngoni alikuwa anatumia sime yake kinjenje hiki, kwamba huyu sasa hivi anaweza akasimama akanivaa na akaniua. Kwa hiyo anamalizia na hiki kinjenje. Kinjenje hiki atakapokuambia mngoni yoyote wa sasa na aliyokuja na huyo wa mwanzo, kama hana uelewa, hiki kilikuwa akirushwa, utakirushaje kinjenje?
Silaha ya mwisho.
Silaha hii ya mwisho. Sawa kama askari wetu, vijana wetu wa Kitanzania, jeshi la wananchi linapigana mara ya mwisho, risasi ameishiwa, akatumia simu. Hizo ndo habari ambazo toka mababu wamenieleza hilo, kwa sababu hii dawa ni ya mila ya ukoo wa Kinambano tu.
Hii nyekundu.
Nyekundu hapa, hii ni ya mila ya Kingoni au kwa Wangoni wa Karanga wa kibongo kimoja wa Kinambano. Sisi hii leo imefungwa, sio maana yake ilifungwa wakati huo, imefungwa katikati 900 Na kama 15. Na babu 15.
Hii toka wakati huo.
Toka wakati huo tumebadilisha tu vitambaa hivi, lakini hapa palifungwa kitambaa cheusi. Sasa sisi tumechukua kwa sababu nguo hii nyekundu ya kuchezea ligi wakati wamaliza vita vyao ili kushangilia, tuliona kwamba tumemwaga damu, kwa hiyo tuvae nguo nyekundu. Ndio hii nguo hii niliyovaa, ndugu mwandishi wa habari, sio nguo ya vita. Ngoni hajavaa nguo hii kwa vita. Hii nguo unaiona nimevaa mbele yako ni shangwe ile au hudhuni ule wa kunyongwa ndugu wengi au koo au makabila mbalimbali yaliyoshirikiana kufanya vita vile. Na vita vile havikufanywa na Wangoni kutoka Afrika Kusini tu, kwa makabila tofauti tofauti ambayo tuliyoyakuta mbele. Kwa mfano, tulianza kuwachukua Wapangwa, tukaja tukachukua Matengo, makabila mbalimbali. Kwa hiyo tulishirikiana nayo katika kupigana vita hivi, na ndio hata makumbusho pale uwezo ukakuta kwamba hawa ni Wangoni tu, kuna vibongo vingine sio Wangoni, isipokuwa ndani ya Wangoni ungoni ule ulikamilika baada ya kufika mto Limpopo na kukuta makabila ya vibongo vya wanyama.